Mwensi mbuya more? Samarieta ngoro Jared Atuya. Twakorete na George egasi Western Mumias East. Okay. Kwa majina naitwa Jared Atuya. Nimetoka Western Mumias East. George was my colleague. Asante.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Irene Kimanzi, mimi natoka Kitui County, but kazi nafanya Western, Mumias East, Shianda Police Station. Nilikuja Shianda kutoka Busia, nikapata George, tukafanya kazi na yeye mpaka akuwa transfer to Lodwar. Kwangu nasema pole kwa wenye wamefiwa na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Elvis PCNA. Ninatoka upande ya Shianda. Wengi wanajua kama Western, lakini tunatoka Shianda. Sikupata kukutana na huyu rafiki yetu, lakini nimesema mpaka nifike hapa niseme pole. Na familia pole kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Richard Nyongesa. Nimefanya na George kazi Shianda Police Station in Mumias East Sub County, Kakamega County. Mungu afariji roho yake mahali pema peponi.
Asante. Bwana asifiwe. Namsalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Unajua unanyamaza na kesho labda utakuwa. Sema amen. Asante. George alikuwa mdogo wangu pia. Kwa kazi alikuwa ukimtuma, vile mke wake alisema he was handsome. Hata kwa kazi alikuwa handsome. Very fast and swift. So kwa hayo machache mnaongea mengi sana. You know how to judge. But it's only God who can judge us all. Mungu awabariki. Hatujui ya kesho.
Mjamboni, kwa jina naitwa Otieno. Mimi kwa George sikuwahi kutana naye, lakini nilivutiwa na upendo ambayo watu walikuwa nasema nampenda, kwa sababu hata mimi mali nilitoka, sijui wahalifu ndio waliweka sherehe. Sasa hata mimi kutoka leo nataka niweke hii upendo, hata mimi pia yangu ikuwe kama hii.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Eric Njogu. Tumefanya na George kazi huko Shianda Police Station. Poleni sana kwa familia na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Mary Muthoni. Tumefanya kazi na George Shianda Police Station for about a year before he was transferred to Lodwar Police Station. George alikuwa mtu mzuri, ukikuja hiyo station anakukaribisha vizuri, hata anakusaidia kwenye unahitaji usaidizi. Alikuwa mtu mwenye roho safi. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Robert Maina. Nilifanya na George kazi Lodwar, nikamwacha huko, mimi niko hapa Kisii.
Hamjamboni nyinyi wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina anaitwa Crispin Aricha. Mimi nilikuwa Lodwar. Tulipopewa transfer tukakuja Mumias East. Kina Makori walienda Lodwar. So in the other side Makori pia tunajuana. Pole kwa familia, wacha Mungu awafariji.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki nyinyi munijue, ni wageni nataka wanijue. Mimi ndio naitwa Dennis Mose. Fanya Nairobi kwa SGB. Wataki kwa Office of the Chief of Staff and the Head of Public Service. Asante.
Yenyewe ulikuwa hutaki wakujue, sauti hakuna. I heard these people complaining, the two ladies who are smart standing here. These are our colleagues, these are police officers. Walikuwa nasema ati wameongezeka tena. Nilisikia wakisema ati wameongezeka tena. So asanteni, kaeni.
Maafisa wa polisi ambao wametoka Turkana, niwashukuru kwa kazi mingi mliofanya. Hapo Turkana ilikuwa miaka 20 iliyopita. Ndio nilianzia kibarua. Sasa hizi nafanya huko bunge, ndio tunajenga hiyo nyumba. Asante sana.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Duke Momanyi. Nafanya na Kenya Prisons, niko Kamiti Maximum.
Through George ndio nilipata hii kazi. Asante sana. Pole kwa familia.
Bwana Yesu asifiwe. Majina naitwa Dennis Makefa. George ni mtoto wangu nikiwa Kiganjo na George alikuwa Embakasi. So George ni retail yangu. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa John Bosco Mokua. George tulikuwa naye college Embakasi, nilitrain na yeye. Poleni sana kwa familia. Asante.
Bwana asifiwe. Majina ni Edwin Nyabuto. George ni brother yangu hapa nyumbani. George ni brother yangu hapa nyumbani. Nafanya kazi Thika Prison.
God is good. Kwa majina naitwa James Mayaka Muziria, nafanya kazi huko Nakuru Prisons. George was our son and he has departed. So kwa kikosi tumepoteza, the family tunaomboleza na masemeji yetu, karibu tutazidi kusaidiana.
Habari zenu. Kwa majina mimi naitwa Joseph Matoke Ogechi. George was my son na tumempoteza. Tunaomboleza as a family. Mimi nafanya PSTC, Prison Staff Training College Ruiru.
Naitwa Sara Salam, nafanya na Kenya Airports Authority. Poleni sana.
Ekura kujikupurwa. Mata. Kuna watu wanashangaa hii mtu gani tena amechukua microphone. Mimi natoka Turkana na ukiona nimevaa jezi ya Hillside na niko na wenzangu ambayo nimekuja pamoja na wao. Nashukuru sana kikosi yetu ambao waliweza kupatia sisi nafasi hii. Ukiona hawa ni baadhi ya mashabiki ambao tulikuwa na wao kukuja kusindikisha ndugu yetu Makori. Makori alikuja Lodwar kwa muda ya mwaka mmoja, aliweza kujua mafans wote zaidi ama takriban 20,000. Ndio kusema watu Lodwar huko, niliona watu hawezi wanasema wanajua Makori sana. Nyinyi hamjui, sisi ndio tunajua kwa sababu tunakaa na yeye sana. So tuko mahali hapa kusindikisha ndugu yetu ambaye alikuwa anapenda timu yetu sana, na pia patron wetu ambaye anaitwa Simon Black Logilai ametuma pia rambirambi zake. Kwa hivyo nitapatia wenzangu watasema tu majina.
Naitwa Robert Omondi, rafiki ya Makori sana. Hii timu tumeitoa mbali na pia Manchester pia ni yetu, tunaisukuma tu mbele mbele.
Kwa majina ni Wilmina Ekiru, natoka Lodwar.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa majina naitwa Shelly Ekdor, natoka Lodwar. Mimi ni chairlady ya hii team ya Hillside. Tuko na machungu sana, tuna hizi uchungu. Tumempoteza the hard fan wa Hillside. Wakati tuko uwanja, tukapoona pahali alipoketi, tuna hizi uchungu, kuna nafasi kubwa ameacha pale. Nasema familia pole, jipe moyo, ni jambo la kawaida, itabidi tukubali. Ni hayo tu.
Habari zenu. Kwa majina ni Lawi Twaib Maraka Kamais from Lodwar. Mi pia ni mtu wa media photographer. Ukiona hizo mapicha Makori alikuwa na post yenye imewekwa hapo, mimi ndo nilikuwa napiga yeye. Wakati ambayo tunaenda mpira, mara mingi alikuwa ananipitia hapo kwa studio, ananiambia, "Lawi, huko wapi? Kuja division nichukue tuende mpira." Tunaenda na yeye. Tukitoka hapo kama kuna game ya Manchester, tulikuwa tunaenda kwa pamoja. Hiyo mambo ingine wacha tuachie Mungu.
Mimi ndio General Commander ya Hillside ya mafans. Haya, barikiwe. Mimi ndio Imwa.
Kwa majina naitwa George Mwai, mi ni officer wa DCI Turkana na natoka nyumbani ni Kiambu County. George, tulitrain na yeye basic training Embakasi, tukapostiwa pamoja Shianda, tukapostiwa tena pamoja Kwenda Lodwar, so amekuwa kama my brother na tulikuwa bado supporter Manchester United pamoja. Mungu afariji familia na awape nguvu. Asanteni sana.
Bwana asifiwe. Nipungie mkono. Kwa hivyo kwa majina naitwa Kevin Kiprop, nyumbani ni Bungoma County, but nafanya Lodwar Police Station, Kenya Police Service, and I want to say this. Lodwar Police Station tumepoteza. Jamii ya Kisii mumepoteza. And we are not happy. Kuna mambo mingi watu waliandika kwa media, hatukufurahia. Kama ulikuwa umeandika tu pasipo kujua, muombe Mungu msamaha. I want to say this. Usingoje mtu akufe uandike mabaya. Wacha ukufe uharibu matanga yako. Be it ukitaka usikuje kwenu uzikwe ni sawa, ukitaka kuanguka kwa gari ni sawa, but matanga ya mtu mwingine don't celebrate ukiandika vitu zingine. God bless you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Simatwa Eric. Nafanya na kitengo cha DCI Turkana County. Nyumbani ni Mount Elgon. Kwa hivyo siko mbali sana na jamii hii ya Kisii. Nimekuwa nikipita mara nyingi kwa sababu wajomba wangu wanatoka hapa Kilgoris. So mimi ni mwenyeji sana hii barabara ya Ogembo. Kwa familia, jamaa, ndugu na marafiki wa George, nasema pole. George amekuwa rafiki wangu, colleague. Tumekuwa tuna interact sana wakati wa watch mpira za Manchester. Pia tumekuwa tukicheza pool pamoja. I'm one of the players wa pool, so tulikuwa tuna interact sana sana sana. He's a good guy. Wakati aliaga, it was so unfortunate ile story tulisikia mitandaoni. Na kwa mwaka mmoja na nusu ambaye tumejua George pale Lodwar, we have a different story. So I was even wondering what was going on pale Kakamega. So sitaki kusema mengi na naomba Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Asante.
Hamjambo wote. Kwa majina naitwa Evelyn Lukan, mahali nimezaliwa ni Vihiga County, nafanya kazi Lodwar Police Station. Pole familia.
Kwa majina naitwa Misojo Charles, niko Lodwar kabisa, kwetu ni Manga, mimi ni Mkisii. Pole kwa pesa, tuko pamoja.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Ndiki Makori, Makori ni koligi yangu, tulikuwa naye course, tukafuka na yeye, akakuja tena akamezwa tena na pande ingine, so akaniacha nikiwa Kenya Police. So Makori ni rafiki yetu, na mimi ni Mkisii, kwetu ni Marani Sub County. Alikuwa anapenda China kutuita Sokoro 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 Darabuya. Tupatana siku nyingine, Mungu akijalia.
Praise the Lord. Kwa majina naitwa Isaiah Ndaro. Mimi nafanya kazi Lodwar Police Station. And mi ndio chairman ya Makori na Wakisii wote ya Lodwar Police Station. Kama chairman nimepoteza. So familia, naomba Mungu awasaidie. Kwetu ni mimi ni mtu ya Kisii County, Suneka. Asante sana.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Robert Kevio Nyaega, kwetu ni hapa Nyacheki. Makori ni train na yeye district course number 1 na tukakuwa distributed into different areas, na sasa ametuacha tukiwa kule Lodwar.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Donald Ombogo Gari, nimezaliwa Kisii County, Nyaribari Chache, Bobaracho. Makori alikuwa mfanyikazi mwenzetu. Asante sana.
Habari zenyu, kwa majina ni Anthony Kinyanjui, tokea saidi za Kiambu, fanya kazi huko Lodwar. Mungu awabariki.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Jomo Wanjira, natoka Kikuyu Sub County, Kiambu County. Makori alikuwa colleague yangu, tulitrain pamoja pale PTC, akapostiwa Mumias, mimi nikapostiwa Webuye, but I later joined him pale Mumias, tukakaa miaka 2 tena tukaondoka pamoja tukaenda Lodwar mpaka wakati ametuacha. So unasema pole kwa familia na pia kwa marafiki.
God is good and all the time. Kwa majina naitwa Brian Award. Mimi ni jirani yenu hapa Oyugis. So Makori alikuwa jirani yangu home and away. Huko Lodwar pia for the longest time tumekuwa majirani. Sasa pole kwa familia. Na kumalizia, those who are tarnishing George's name on social media, I have to be honest with you. I want to say shame on you. Your time is up. Asanteni.
Praise God. Okay, naitwa George Swali. Nafanya kazi Lodwar Police Station. Nyumbani ni Shianda, Mumias, Kakamega County. Makori is my detail mate. When you were being posted, alipostiwa nyumbani. My first time kumjua nilimjulia nyumbani. Nilikuwa nyumbani, ni was my issues, tukapatana tukajuana. I'm so sad. Alikuwa anaita Mukhwasi, Mukhwasi, Mukhwasi. He has never called my name. I want to tell my sister Eugene, na hao wengine, Mungu awafariji, tie nguvu katika wakati huu mgumu. Mungu awabariki.
Praise God. Praise God again. My name is Robert Okwiri. Makori tumefanya na yeye kwa department ya crime tangu akuje Lodwar. All the time tumekuwa tu na yeye tukipita ups and down. Amekuwa akilia shida ya kifua kidogo, anaenda anachukua madawa hivyo tu, anapewa dawa inashuka, anapona. Tunatoka usiku tena tunakimbia job hivyo tu, lakini Mungu ako na reason mbona amemuita. Mimi na celebrate Makori because tumefanya naye mingi. Wale wote ameinspire huko Lodwar ni watu wengi. Zile kesi amehandle, wale watu wamekuja hapa, iko wenye amewafanyia kesi, amesaidia sana. Makori was a good person. Hiyo ingine wanasema haina shida, kila mtu ako na uzuri wake na ubaya wake, lakini kama unaangalia ubaya wangu, pia wewe uko na ubaya wako. Wacha Mungu azidi kuwa Mungu. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Munene Eric, nimetoka Lodwar. George tulikuwa tunafanya kazi Lodwar Police Station, petty crime. Mimi ni fan wa Arsenal na yeye alikuwa wa Manchester. So tulikuwa tunafanya ile tunaita hate watching. Ni jamaa mzuri, nimemjua kwa hiyo muda kidogo amekuja Lodwar. Wenye wanaharibu jina yake ni sawa tu. What goes around comes back around. Na malipo ni hapa hapa tu. Chenye alifanya alifanya, watoto tumewaona. So pia wewe si uko na life yako. Wewe ni mtu mzima, fanya vile unataka kufanya life yako. Mimi hata sijaona ubaya Makori and I'm happy. Na feel nime lose rafiki, lakini I'm happy for the life he lived. Thank you, God bless you.
Praise God. Kwa majina naitwa Njiro Matthew, natokea Embu County, nafanya Lodwar Police Station. For the shortest time nimejua Makori tukiwa Lodwar, he has been my best friend. He has been my fan. Mimi ni mchezaji wa mpira. Ananipelekaga game kila mahali, hata kama hachezi, hata kwa mazoezi. So I've lost a dear friend. To the family, poleni sana. Mungu awafariji.
Jina ni Mugai Daniel, mzaliwa wa Nakuru County. Poleni kwa familia.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Kiptoo Evans, nyumbani ni Baringo County. Kazini nafanya Kalokol Police Station iko Turkana. Makori nimemjua kwa muda mrefu na nimemjua kwa uzuri.
Sina mengi ila kusema pole kwa familia. Najua nimepoteza pia. Pole.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Steven Omondi from Kisumu County, Kondele. Makori is my colleague, but let him rest in peace.
Naomba niwasalimu hamjambo. Kwa majina ni Kituta Ambrose, poleni.
Bwana Yesu asifiwe. My name is Cedric Mwengu from Kakamega County, Kenya Police, Lodwar Police Station. Rest in peace Makori, na pole kwa familia.
Okay, kwa majina ni Vincent Mayaka, nyumbani hapa hapa Chache. Mimi ni mtu ya Bobasi. I think nikianza kuelezea mambo kuhusu Makori ambayo tunaitana Sokoro, itachukua dakika mingi sana. Makori tulianzia na yeye pale Mumias, tukafanya kazi, tukapata transfer na yeye the same time with him. Nikatangulia, nikamkaribisha, tukakaa na yeye mpaka the last time akiwa mgonjwa. I think the last night tulionana na yeye, nikamwambia Sokoro, kesho nikitoka kazi nitakuja kukuona kama kawaida. Okay, vile amekuwa mgonjwa, tumekuwa tukitoka kazi tunakaa na yeye pale kama dakika almost 4 hours. Tukienda saa 1 tunatoka kama saa 6 ya usiku. So Makori hakuwa rafiki tu, hakuwa colleague kwangu, alikuwa ndugu yangu. Niko na uchungu sana, nasema Sokoro, lala somorembe.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Julius Koech, Lodwar Police Station, Nandi County. Poleni familia.
Praise the Lord. Kwa majina naitwa Sarara Geoffrey. Ni askari huko ya Lodwar Police Station. Home county ni hapa Kisii. South Mugirango. Huyu mwenye alala Makori alikuwa rafiki wangu wa karibu sana na ndugu. Pole kwa familia.
Tumsifu Yesu Kristo. Wamama mpo? Amuongei? Kwani mmetukasirikia? Mbona tunawasalimia hata hamtusalimii? Tukisema Bwana asifiwe mnanyamaza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwani mnakataa hata Yesu kwa sababu sisi tumekuja? Tumsifu Yesu Kristo. Asante. Mimi naitwa Rosbella. Nafanya kazi Lodwar Prison Sergeant kwa kitengo cha